Kumewekewa kama kumduara hivi, pembeni kumewekewa kama kimduara hivi, kinaitwa shadhirwan hivi. Kile kimduara ni kuonyesha ishara ndipo ilipokuwa Alkaaba mpaka huku, na unapotufu hutakiwi kuingia kwenye kile kimstari kwa ndani, kwa sababu ukiingia kwa ndani utakuwa hujaimaliza Alkaaba, utakuwa umeikata Alkaaba, itabidi utoke nje kile kimduara kile, utoke kwa huku ile Alkaaba hiyo. Lakini kijana huyu walijenga, walipojenga Alkaaba ilipomalizika, wakati zamana mzee na mtoto, wallahi walikuwa na mapenzi makubwa sana. Mungu atupe mapenzi na wazazi wetu. Basi haya mwana, tumemaliza, tunafanyaje? Sema sasa tuombe kabuli, tuombe hili Kaaba iwe na kabuli, ipate kabuli. Na hakuna kitu cha kheri kama kuwa na kabuli katika mambo yako. Mali zako ziwe na kabuli, ilmu yako iwe na kabuli, matendo yako yawe na kabuli. Hili ndio litakalo tunusuru. Tunafundishwa kabuli hapa, Mungu kukubali kile kitu. Mali si hoja, mali utakuwa nazo, lakini swali, je, zina kabuli? Sasa ndio Mungu akawekea taratibu, zaka, zakatul fitri au sivyo hivyo na vinginevyo, ni ili kuitia ile mali kuweka katika kabuli. Sawa, una ilmu, lakini ilmu ina kabuli? Una radhi za hao waliokusomesha? Si inaeleweka vizuri hapa? Kabuli, ilmu lazima iwe na kabuli. Matendo wakati unapoyafanya, unaswali sawa, kuswali ni fardhi, kuswali ni fardhi. Swala linakuja, je, una kabuli katika ibada yako? Ndiyo maana tukimaliza fa idha faraghta fansabu, Mungu anasema ukimaliza swala unatakiwa kwanza ukae utulizane, alafu ukimaliza swala usiseme mimi nimemaliza, usimfanyie kibri Mungu. Ukimaliza kwanza unakaa unatulizana, alafu ametuelekeza Mtume Muhammad sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maanake hapo unataka kabuli ya ibada yako, sio? Astaghfirullah. Ukimaliza astaghfirullah unasema subhanallah. Ngapi? Subhanallah ngapi? 33, tahaquqan la dhanniya. Hizi 33 ni kwa kuthibitisha idadi ya kweli 33, si kwa dhania. Sisi hivi sasa hizi subhanallah tunazileta dhanii, sio tahaquqa. Hizi subhanallah hizi tunazileta sio za kikweli, hizi ni za dhania. Kwa mfano, kama unataka kuelewa maneno ninayosema, wacha watu wa swali la asri sasa leo au swala yoyote, alafu yule imamu aseme subhanallah, alafu wewe nenda kihakika subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukija ukifika 7 8 usikie imamu kasema alhamdulillah. Dhani hiyo, sio tahakuki hiyo. Maana yake utakuta mtu anapiga kwa mara moja subhanallah, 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 alhamdulillah, au sivyo hivyo? Ndivyo tunavyokwenda, si tahakuki, tunakwenda kwa dhani. Kwa hiyo ni wajibu sasa tutoe wito, tunaposwali hebu tujikurubishe tupate kabuli ya ibada. Subhanallah, tuwe tunatimiza kama imamu tupo, tuwe tunatimiza ile subhanallah. Na una nafasi pia kumkabili imamu, bwana imamu, bwana leo tasbihi zetu ni vipi? Na sisi sasa hivi tumekuwa watu wa dunia leo, sisi ni watu wa matayasara. Zamani wakati mkisoma nyinyi milango, mkisoma milango aljannatu wa naimuha sadul barika ale, au sivyo? Wakati ule mnasoma milango kwa nakla hii, mlikuwa mnasoma milango 19. Zamani wakati mkisoma hii milango hii barazani, si mlikuwa mnasoma milango 19? Mpaka wa Usiria huko. Ikaja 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 ikaishia wa baraza, au sivyo bwana? Ikaja ikaja sasa wala matama, unasikia fanya milango minne inatosha. Sasa tulipofikia wanasema matayasara wa kwanza na wa mwisho. Hamjasikia hivyo? Tena yule mwenye shughuli anakufuata anakuambia bwana matayasara, bwana matayasara, kwa sababu kuna watu sijui wanataka kufanyaje huko, au sivyo? Kuna watu wanasema basi haya fanya basi, wanaambia aljannatu wa naimu wasadul salamu.